Na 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 na.
Yesu wangu,
DB Psych producer. Eyo, DB Psych, nipe beat.
Usinione na dua, moyoni nimejaza na dua,
Na nafsi za watu kuvua.
Yeah.
Siwezi potea njia, umenikubalia, nitakuvumilia. Ndio maana oh.
Eli nasema kwako nimetulia tulia, baraka nasubiria biria, ili nisije kulia. Ati ni mimi na wewe, sema ni mimi na wewe, ni mimi na wewe, AI, hadi mwisho wa dahari.
Na wewe, na wewe,
Ni mimi na wewe, ni mimi na wewe, sema ni mimi na wewe, AI, hadi mwisho wa dahari.
na wewe, na wewe,
Hali ngumu kabisa, shida matatizo kila kona,
zimejaa, sina hatara mwanao na zuba.
Eli nimefika kona,
Hali ngumu kabisa, shida zimejaa,
matatizo kila kona, sina hatara mwanao na zuba. Eli nimefika kona, kwako nimetulia tulia, baraka nasubiria biria, ili nisije kulia. Ati ni mimi na wewe, ni mimi na wewe, tena ni mimi na wewe, AI, hadi mwisho wa dahari.
Na wewe, na wewe,
Ni mimi na wewe, sema ni mimi na wewe, ni mimi na wewe, AI, hadi mwisho wa dahari.
na wewe, na wewe, Bila Mungu
Maisha ni makavu sana, nishatambua, nitampa mimi yangu jana. AI, bila Mungu maisha ni makavu nishatambua, nitakupa mimi yangu jana.
sana, Kwako nimetulia tulia,
Baraka nasubiria biria, ili nisije kulia. Sema ni mimi na wewe, eti ni mimi na wewe, ni mimi na wewe, AI, hadi mwisho wa dahari.
Na wewe, na wewe,
Ni mimi na wewe, ni mimi na wewe, eti ni mimi na wewe,
na wewe, na wewe, AI, hadi mwisho wa dahari. Ni mimi na wewe, na wewe,
sema ni mimi na wewe, ni mimi na wewe,
na wewe, AI, hadi mwisho wa dahari. Ni mimi na wewe, na wewe,
eti ni mimi na wewe, ni mimi na wewe, AI, hadi mwisho wa dahari.
na wewe, Kwako nimetulia tulia,
Baraka nasubiria biria, ili nisije kulia. Kwako nimetulia tulia, baraka nasubiria biria, ili nisije kulia.
Ati kwako natulia tulia, baraka nasubiria. We Kiswahili nacho manze. Ni aje msanii?
Niko freshi kabisa.
Sitaki kusema jina yako, nataka ujiintroduce.
Okay, naitwa Rosafi, Elyon Rosafi.
Juu unaweza ikosea hiyo jina.
Hiyo Elyon niliacha juzi, so najiita tu Rosafi peke yake. Rosafi.
Rosafi.
Yeah.
Roho safi.
Rosafi.
Oh, Rosafi.
R O S A F I.
Na hiyo imetoka wapi?
Hiyo jina Rosafi. Jina ambayo nilipewa na mafans tu. Nilikuwa najiita Elyon, so mahali fulani nilikuwa nikipita wanasema huyu boy ako na roho safi, so ikabidi nijiite tu Rosafi.
Oh. Oh. Awesome, awesome.
Yeah.
So napenda hiyo muziki yenye tumecheza sasa inaitwa Mimi na Wewe, the song that has been playing.
Yeah.
Unaweza tuambia briefly about your music, what was the inspiration behind it?
Okay, inspiration ya hii music nilitoa nikiwa caretaker kule Nakuru. So ile time ambayo nilikuwa napitia magumu sana nikiwa caretaker, hard time, hard life, umejua.
Caretaker wa keja?
Yeah, wa hizi magorofa. So nilikuwa unaamka asubuhi maze baridi na kutwanga mbaya.
Manze. Na lazima uoshe hiyo apartment.
So lazima uioshe bana.
Ni kazi.
Ilikuwa karibu nini orofa 6 hivi, so unapata kuosha kutoka huko juu hadi chini bana, noma yani. Lakini nashukuru Mungu kwa yote nilipitia, na saizi hiyo umejua kila mtu ako na ushuhuda yake. Yeah, so ndo nikakuja wakati nilikuwa naosha, nikakuwa na hiyo inspiration, hiyo wimbo ikakam, na nikaona wacha nidungie producer wangu anaitwa DB Psych, by the way. Big up sana. So akaniambia bro, unaweza come tufanye kitu. Nikamwambia niko na ka idea kako kanaitwa Mimi na Wewe. So nikamtumia idea kwa WhatsApp, akaniundia beat, nikatoka Nakuru, nilihepa in fact. Juu huwezi toka tu hivyo, huwezi toka hivyo ukawa ni caretaker.
Ulihepa job?
Utoke tu hivyo alafu
Sana uliacha nani, uliwacha under whose care?
sasa hapo umejua ni Mungu tu ndo juu hiyo siku hata nilikuwa hiyo siku nilikuwa najua huyo agent haizi Kampala.
Uliwaachia Mungu.
Alikuwa mkali bana, lakini so nilitoka nikakam na nikarudi usiku.
Oh, nilikuwa nafikiri ulienda ukaenda kabisa ukiendanga.
Hapana.
Anyway, that's a great testimony manze. Alafu, so you shifted permanently. At what point did you decide to shift permanently to Nairobi?
Okay, kenye ilinifanya nikashift permanently, yule sitaki kumuongelea sana juu alinisaidia. So kazi ilikuwa inanishika sana mahali pale, huwezi pata chance ya kurekodi, huwezi pata chance ya kuimba. So December vile ilifika tarehe 12, nikamdanganya kuna show nimeitwa Nairobi. Na hivyo ndo nilitokanga tu nikaenda Nairobi na unacheki niko hapa. Na Mungu pia si Athumani, hawezi kuacha.
So say,
So hivyo hivyo kidogo kidogo Mungu akanishika mkono. Hadi saizi na mimi ni CEO wa Samar Records, si rahisi.
oh, kuna record label yako?
Yeah.
Ah, nice. Tell us about it.
Na Gift pia ni one of our management. So hiyo Samar Records ilikam through, tulipatana na our mom yuko US. So akatusaidia hadi kufika mahali tumefika hapa. So tuko pale Garden City, Gumba Estate, tuna record good music pale. Na hiyo inspiration, kupata hiyo studio ilikuwa, kuna time nilikuwa natoa wimbo unaitwa Dakita nini, sio Dakita, niko na wimbo mingi. Nilikuwa natoa wimbo unaitwa Daddy.
Mpaka uzikumbuki sasa.
So hiyo wimbo nikatumia mam, yuko US, akasema hey, we can work on this. Na ilikuwa expenses mingi juu kushoot video ilikuwa 30K, audio ilikuwa 10K. So akasema instead ya kuwastingi tu hizi 30 10 kila siku, wacha tufanye kitu. So akaamua tufungue record label, na kwa saizi tuko na hiyo record label.
Okay. Awesome. What was your second song after Mimi na Wewe, that song that we've just listened to?
Okay, after Mimi na Wewe nilikuja nikatoa hiyo song inaitwa Daddy.
Inaitwa?
Daddy.
Daddy.
Yeah, lakini sasa hiyo tutaiperform, nitarudi tutaperform. Yeah.
So anyway, let's listen to another song here by Rosafi. Inaitwa Upo Moyoni.
Inaitwa Upo Moyoni.
And then we'll be back with more.
Producer Paulo.
Sawa sawa,
DB Psych on the beat.
nafurahi furahi sababu likonitoa mimi jamani ni mbali, na sijidai jidai,
Pendwa mimi kaniokoa na zile tufani ya dunia
yalinitesa moyoni nalia na baki nikampata tabibu
na ugua, akaniponya maradhi nkatulia,
tena akawa rafiki kamvisha pete jamani,
kawachanda chema wabaya kwa wema kaniosha kasahau
yote ya zamani, na furahi furahi umeniondolea, na sijidai jidai, Baba Mungu umeniokoa.
vita vyote Najua kesho
Ati nini? Mungu wa kesho utafanya jambo zaidi ya leo. Upo moyoni, upo moyoni, upo moyoni, Yesu upo moyoni, upo moyoni, upo moyoni, upo moyoni, Yesu upo moyoni.
Tena kabisa na
furahi, sina hali, mambo mengi umenitendea,
na yale ya hatari, mambo mengi
misumari, Ati nafurahi furahi, umeniondolea na sijidai jidai,
Vita vyote Baba Mungu
umeniokoa, najua kesho, Mungu wa kesho utafanya jambo zaidi ya leo.
Najua kesho
Hii, Mungu wa kesho
utafanya jambo zaidi ya leo.
Tuimbe tena. Upo moyoni, upo moyoni, upo moyoni, Yesu upo moyoni, upo moyoni, upo moyoni, upo moyoni, Yesu upo moyoni.
I love Rosafi music.
Upo moyoni, upo moyoni, upo moyoni, Yesu upo moyoni, upo moyoni, upo moyoni, upo moyoni, Yesu upo moyoni.
Okay, nice song there by Rosafi. Roho Safi, sijui ni Roho Safi ama ni Rosafi. Upo Moyoni.
Yeah.
So that song was, what was it about?
Okay, it's an inspiration ya sahii tunapitia hali ngumu sana na unapata kuna watu wana give up, lakini kila wakati wanasema Philippians 4 inasema kwamba let us rejoice all the times.
Mm-hmm.
Hata kama tunapitia matatizo, tunapitia kila kitu, let us rejoice tu, furahi tu kwa sababu Mungu yupo, umejua? Yeah, God yupo. Yeah.
Mungu yupo. Kwa hivyo tufurahi.
Tufurahi kabisa. Yeah.
Hata mimi nataka kufurahi.
Hallelujah.
Nimesikia mko na mam. Sasa hata mimi naweza kuwa mtoto wenu ama kutendaje?
Unaweza kuwa mtoto wetu, haina shida.
Rosafi, Rosafi.
Yeah.
Nimesikia umesema story yako ni ndefu na Mungu amekutoa mbali.
Yeah.
Ingawaje umedanganya mara kadhaa, sasa hiyo itaendaje? How comes you have had to lie a number of times to do this music?
Umejua, sijui ni Abraham ama ni nani ali have to lie.
Ay, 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 ay.
I think alilie. Lakini umejua ikuwa kupenda kwake kudanganya. Alidanganya, umejua alisema huyu ni dadangu, lakini kumbe alikuwa bibi yake. Juu alikuwa ameogopa watu fulani. So kudanganya ina depend unadanganya nini. Usidanganye mtu ati nipe so 5 nitakupatia kesho na una, unaona? Lakini kuna ile unadanganya positively, sio ile negatively.
Kwa hivyo wewe unaona hawa tu na manage wakikudanganya tu ni sawa.
Ina depend.
Oh, wewe hutaki kudanganywa.
Umejua mimi nilidanganya ilikuwa passion yangu. Yes, atadanganya passion gani?
Ai, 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 ai.
Umejua ni tuko kwa music sahi.
T-Mash. Hapa is it the place where we say these are not the views of Church O'Clock Show?
Hapo ndio tunajitoa.
We do not advocate for lying at any point of someone's career, lakini okay, Rosafi, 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 uliokoka lini?
Yeah. Mi niliokoka 2013.
Aha.
Yeah.
Ilikuwaje? Nini ilikufanya uokoke?
Okay, mi 2011 nilitoka home kwetu ni Khwisero. Nilitoka huko nikakuja shule huku kule Eldoret, place inaitwa King'ong'o. It is the worst, worst slum in sema in Kenya. So nikaishi pale, nikapata kwamba maisha ilikuwa ngumu sana. Babangu pia, nilikuwa na mama wa kambo, akanifukuza kwa nyumba. So ile time naishi sina place ya kwenda, nikapata masa fulani alikuwa anachemsha pombe. So nikaanza kumsaidia na kijana yake, tunaamka saa 5 ya usiku, tunachemsha hadi saa 9. Natoka hapo nikienda shule asubuhi 5. So ikapata ile time bishop fulani alikuwa anatembea huko. So akasema, na huyu kijana mi naona uko na nyota.
Nyota.
Yani kuna kitu ndani yako.
Oh.
So Ndiye akaniambia umeokoka?
There's a star in you.
Nikamwambia mimi bado sikuwa nimeokoka, lakini naweza tamani kuokoka.
Eh. Eh. Eh.
So pale ndo aliweza kuniambia Sunday tutembelee church. Nikaenda church, anaitwa Bishop Boni.
Eh.
Na yeah.
Bishop Boni. Kama producer wetu, okay.
So Sunday nikaenda church.
Eh.
Nikaombewa na hapo ndo niliokokea.
Eh. Eh.
Na though umejua ma temptations ziko, lakini Mungu ni Mungu tu.
Eh.
Yeah.
Eh. Mungu ni Mungu na ma temptations nazo.
Temptations zinakujanga, lakini Mungu kama amekulinda bana, haziwezi kuangusha.
Eh.
Juu ningekuwa nime give up kitambo, ningekuwa siku hizi naimba secular.
Okay. Amen.
Yeah.
Ah, amen, amen. Hiyo ni testimony mzuri. Kwa hivyo sasa tunaweza pata mziki wako wapi?
Muziki wangu unaweza upata YouTube, najulikana kama Rosafi Music, na YouTube channel yangu inaitwa Rosafi Music TV.
Mhm. Mhm. Mm.
Unaweza upata muziki wangu pale.
Mm.
Yeah. Alafu.
Alright. Kwa hivyo sasa unaweza ambia mafans kuhusu mziki wako mpya, alafu ukiwa as you give them a parting shot.
Okay, saizi tuko kwa management mpya inaitwa Samar Records na tunashukuru Mungu sana kwa hiyo. Ndio maana tunasema tumefurahi sana sisi kama management mzima. Ndio tukatoa wimbo unaitwa Nafurahi. Umejua si rahisi sana kwa maisha ya mwanadamu, umejua unacheki. So mi nasema tu wale wasanii ambao wana hustle pale chini mazee, God yuko, ukitrust kwa God kila kitu inawezekana.
Mm.
Alafu mi nashukuru sana Gift kwa sababu aliniconnect na mawaya za huku KUTV.
Unajua sasa Gift ni kama tutakuja session nyingine tumjue. Wacha tu tujue wewe Rosafi tuko sawa.
Huyu Gift ni nani huyu?
Okay, sawa. So mi nawaambia tu mazee, mbarikiwe sana.
Eh.
Mafans wangu, Mungu azidi kuwainua, mzidi kushare music.
Asante sana. Eh.
Siwezi wataja wote. I have million fans, umecheki. Mi ndo nakimbiza.
Amen, amen, amen.
Yeah.
Millions and millions of fans. Sasa wacha watch hiyo mziki mpya DJ.
Asante.
Ndio hiyo hapa.
Ni kijana wa Khwisero.
I love Rosafi music.
Hapo mwanzo nilitamani kumiliki majumba, magari, ona nikasahau kuwa na wewe maishani, ukaharibu biashara zangu na vyote nilivyofanya kwangu. Haikuwa rahisi moyoni mwangu, ikabidi nikupe nafsi yangu. Sasa mimi nafurahi furahi, umenipa na uhai uhai, kwako mimi najidai jidai, 'cause wewe ndiwe Alfa na Omega.